Katika kila mapenzi kuna kitu ambacho kinaitwa wivu, na ili mapenzi yaweze kuwa mazuri ni lazima kuwe na wivu. Sasa kila kitu kikizidi kwenye kitu ni lazima kilete kitu kingine ambacho kina maafa ama kina faida. Lakini leo tutaangalia madhara ambayo inapatikana endapo wivu unakuwa umekithiri. Swala la kwanza ambalo wapenzi wengi wanatakiwa kulifahamu, sio kwamba wivu una madhara ndio ambapo kikufanya wewe usimuonee wivu mpenzi wako. Hapana. Kama wivu una madhara, je, ni madhara yapi ambayo yanaweza kukusababisha ukaweka hatiani mapenzi yako? Kitu cha kwanza ambacho kinasababisha wivu unapokithiri, yani kwenye mapenzi wivu ukikithiri, kitu cha kwanza ambacho kinapatikana ni kumchukia mpenzi wako. Kwa nini kumchukia? Kwa sababu utahisi muda wote anakusaliti. Na tabia ya wivu ulivyo, ukiwa na mpenzi wako, hata kama kitu hajafanya, ni lazima uone kwamba amefanya, kwa sababu wakati mwingine watu ambao wana maswali kichwani huwa wanataka kupata majibu kulingana na maswali yao jinsi walivyo. Sasa kwa nini utamchukia mpenzi wako? Utamng'ang'aniza amefanya wakati yeye hajafanya, na akikwambia kuwa mimi sijafanya ama sio kweli, wewe utahisi kama anakudanganya. Na ukiona kama anakudanganya, ni lazima itakuja ile unachukia mtu muongo. Unachukia mtu muongo kwa sababu gani? Kwa sababu mpenzi wako amekwambia sijafanya. Na mara nyingi sana watu ambao wanaonewa wivu ni watu ambao huwaga hawafanyagi hivyo vitendo, na sometimes inaweza ikawa ni fikra ya mtu tu kulingana na kitu ambacho amekiona ama kitu ambacho anakihisi. Utakuta labda mwanaume yuko na marafiki wengi sana wa kike. Hii kutokana na mfumo wa maisha ambao amekulia ama kulingana na mazingira ambayo amelelewa. Sasa kumbadilisha mtu ukubwani ni kitu ambacho wakati mwingine hakiwezekani kama utotoni alikulia katika hayo mazingira. Kwa hiyo tabia ile ikifika ukubwani inakuwa tabia ambayo imekuwa chronic. Sasa endapo utamng'ang'aniza mpenzi wako, kwa nini unakuwa karibu na wanawake? Kwa nini una marafiki wengi wa kike? Huyu atakuwa mwanamke wako. Kwa nini unachelewa kurudi nyumbani? Au utakuwa kwa wale marafiki zako wa kike? Kwa hiyo ni vitu ambavyo wanaume mara nyingi huwa hawapendagi kelele ambazo za vitu ambavyo hawajavifanya. Mwanaume mara nyingi akifanya kitu huwa ni mtu ambaye anakubali, kwa kuonyesha kitendo cha kukaa kimya. Sasa ukimwona mwanaume anakuambia kwamba sijafanya, alafu ukawa unang'ang'aniza umefanya, kuna vitu vingine vinaweza vikatokea. Anaweza akakukaripia, anaweza akakujibu vibaya, anaweza akakupiga. Sasa ndipo ambapo linazalishwa swala la kumchukia mpenzi wako. Kwa hiyo wivu ukizidi sana, unaweza ukamchukia mpenzi ambaye umechagua kuwa naye kwenye mahusiano. Jambo jingine ambalo ni madhara ya wivu kutokea ni kutokuongea na watu. Kuna baadhi ya watu leo hii hawaongei na watu kwa sababu ya kuendekeza wivu. Hii narudi katika jamii za watu wengi ambao wanaishi hasa mazingira ya mtaani. Utakuta labda mwanaume ni mtu ambaye anasalimiana sana na watu, akikuta wanawake anawasalimia, akikuta sijui wanaume anawasalimia. Sasa wakati mwingine mwanamke anaweza kawa ni mtu ambaye hapa sasa ni mtu ambaye anapelekewa maneno kwamba unajua kitu ambacho mume wako anakifanya, mume wako sasa hivi yani unaona akifika sehemu fulani anasalimiana na wamama, yani mume wako anaongozana na wamama, mume wako saizi marafiki zake ni wanawake tupu, yani anapiga stori anacheka. Kwa hiyo ni kitu ambacho kitakusababisha uanze kufuatilia wale watu ambao mume wako anaongeaga nao, ama uanze kufuatilia wale wanaume ambao mke wako labda yuko karibu nao, anasalimiana nao, wanaongea vizuri. Sasa ukishawafuatilia, kitu gani ambacho kitazalishwa ni kuto kuongea nao, kwa sababu kichwani kwako utahisi kuwa wanatembea na mume wako, kwenye ubongo wako utadhani kuwa wanatembea na mume wako. Kwa hiyo utagombana na watu na hutoongea na watu kwa sababu ya kuendekeza wivu. Na mara nyingi hii imeweza kuleta shida kwa watu ambao wanaonewa wivu, kwa sababu utakuta mwanamke anaonewa wivu na mume wake kwa bosi wake. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaweza kikamsababisha mwanamke wako ama mwanaume wako anaweza akawa ni mtu ambaye anapoteza kazi ama anawapoteza watu wake wa maana. Usikute watu ambao wanaongea nao hawa wanawake ni watu ambao wakati mwingine huwa wanamsolve katika hali ya maisha kwamba chukua hiki, kafanya hiki kwenye familia yako kwa ajili ya kutengeneza 1 2 3. Sasa ikitokea mwanamke ndo ukawa ni mtu ambaye unawafuatilia wale watu, hautakuwa na lugha nzuri ya kuongea nao ama kujua imekuwaje, wanaongea kitu gani, kwa ajili ya nini na kina faida gani. Utakuwa ni mtu ambaye ni lazima uwe mtu ambaye unatoa maneno machafu, uwe ni mtu ambaye unaweka vikwazo vya kuwakwamisha watu wasionane, wasiongee, yani vya kuogopana kama maadui.
Kwa hiyo wakati mwingine mwanaume wako asipo ukimtengenezea mazingira ya hivyo alafu hafanyi, madhara mengine ambayo yanayotokea hapo ni anakwenda kufanya kweli. Kwa nini anafanya kweli? Kwa sababu mara nyingi moyo huwa una tabia ya kusononeka. Kwa mfano kitu umesingiziwa hujafanya, pia inamshirikisha akili. Sasa wewe umeambiwa kitu haujafanya, kwa nini usifanye kweli? Kwa mara nyingi watu ambao wanaonewa wivu alafu vitu hawajavifanya huwa wanavifanya kweli, kwa sababu kwenda kutimiza lengo ambalo anashutumiwa nalo. So ukiwa kwenye mapenzi jitahidi sana kupunguza wivu. Wivu upo, lakini usizidi kipimo chake. Ukizidi inaweza ikawa matatizo zaidi ya yale ambayo yapo ndani. Na kitu kingine ambacho kikiwepo sana katika mapenzi ama wivu ukizidishwa sana ni kukosa muda wa kufanya kazi. Hapa kuna baadhi ya watu huwa hawafanyi kazi, ila muda mwingi wanatumia sana katika swala la kuwachunguza wapenzi wao, na hasa akijua eneo ambalo unafanyia kazi. Ni mtu ambaye anataka kujua, je, ulifika kazini? Ulifika saa ngapi? Na muda ambao umefika kazini ulikuwa na nani? Je, ulipotoka kazini ulipitia wapi na ulitoka na kina nani? Sasa ukiwa na tabia ya wivu umekuzidi sana, utakuwa ni mtu ambaye ni lazima uwe mazingira ya karibu na sehemu ambapo mke wako anafanya biashara, mke wako anafanya kazi, ama mwanaume wako ndiko ofisini kwake. Sasa hii itakusababisha wewe kukosa muda wa kufanya kazi zako za msingi ambazo zingekuwa na tija katika maisha yenu wote wawili, kuliko kuendelea kumfuatilia mpenzi wako. Na mpenzi akijua unamfuatilia hasa katika maeneo yake ya kazi, basi jua unaweza ukamsababisha akakosa kazi, ama mwingine anaweza kawa ni mtu ambaye anavuruga kazi ya watu. Kwa nini? Kwa sababu anakosa kuwa huru kuongea na wafanyakazi wenzie, anakosa kuwa huru kutaniana na wafanyakazi wenzie, anakosa kuwa huru na masuala mazima ya kazi. Kwa nini? Kwa sababu mwanamke wake ana wivu, mwanaume wake ana wivu, kwa hiyo anakosa uhuru wa kufanya kazi ya watu vile inavyotakiwa, na mwisho wa siku anakuwa ni mtu ambaye anawaza, yani hapa mwenzenu mimi mume wangu akinikuta tu nyumbani basi atanipiga, nyumbani atanigombeza, ama nitakosa muda wa kukaa kwa raha, nitashinda hivi na hivi. So sio kitu kizuri, japo pia mkiwa kwenye mapenzi, kama mapenzi yenu mnaishi alafu yanakuwa ni mapenzi ambayo hayana wivu, yani mnaishi tu ili mradi mko kwenye mapenzi, basi pia nayo sio mapenzi. Pia mapenzi nayo yakizidi yanaweza yakafikia hatua hata kwenye mapenzi wivu ukizidi inaweza ikafikia hatua hata ya kuondoa maisha ya mpenzi wako. Hapa watu wengi sana wameua pasipo kukusudia, wamewaacha wapenzi wao pasipo kutarajia, na wamepoteza familia zao kwa mikono yao wao wenyewe. Utakuta kuna baadhi ya watu wanatoa maamuzi kama vipi tuachane, kama vipi nenda maisha yako. Unakuta mtu anamtia kisu mpenzi wake, anamfanya kitu kibaya mpenzi wake. Kwa nini? Kwa sababu ya kuwa na wivu. Kwa hiyo nawashauri watu ambao mko kwenye mapenzi, punguzeni wivu, penda sana, wivu kidogo, usizidishe wivu. Ukiona jambo linakukera kwa mpenzi wako, mwambie ukweli. Bye. Ndio.